Hili ni genge la kishua. Ni moja kati ya biashara ambazo anazimiliki dada yetu Mary. Wakina dada ambao wameinuka na wameamua kufanya jambo kwa ajili ya maisha yao. Mary, tuelezee hapa genge la kishua.
Hapa gengeni kwetu tuna kuku, tuna mayai, tuna mboga za majani, tuna matunda yote, tuna nyanya, tuna hoho, tuna vitunguu, yani vitu vyote vinavyopatikana majumbani sisi tunavyo hapa.
Biashara ya genge imeonekana kama ni biashara kwa tafsiri ya haraka haraka. Watu wengi ukifanya biashara ya genge, hasa kwa wewe mwanamke ambaye Mungu akubariki vizuri, kuna namna ambavyo watu wanaizungumzia. Kwa nini wewe haujahofia au kuogopa kufanya biashara hii ya genge?
Kama nilivyosema mwanzoni, mimi kitu chochote ambacho naona kina fursa na kina hela, huwaga siogopi kukifanya. Kwa hiyo nilichunguza, nikaona kwamba biashara ya genge ina hela sana na ina faida kubwa, ndio maana nikaamua kuifanya. Na sikutaka kuifanya tu kawaida, niliamua kuifanya kwa ukubwa kidogo iwe tofauti na wengine. Yes.
Ni wazo la ya biashara hii, na kwa sababu hapo umepadecorate vizuri kweli. Unaweza ukasema hili sio genge, lakini kumbe ni bidhaa ambazo zipo humu ni za hivyo vitu vidogo vidogo kwa maana ya genge. Wazo la biashara nani alikupatia? Au ni wewe mwenyewe?
Wazo la biashara ni mimi mwenyewe nililipata, nilifikiria, niliwaza nifanye kitu gani. Mwanzo sikufikiria kufanya genge. Mwanzo nilikuwa nataka kufanya kama kitu mini supermarket, lakini kwa pesa ambayo nilikopo nayo isingeweza kutosha kufanya mini supermarket. Ndio maana nikaamua kufanya genge.
Una hapa panakulipa vizuri kabisa.
Yes, hapa pananilipa vizuri, namshukuru Mungu sana.
Unapata wateja vizuri.
Napata wateja vizuri, namshukuru Mungu. Yeah.
Sasa Mary, unaweza vipi kugawa muda? Kwa sababu wanasema ili biashara iende vizuri, muhusika lazima uwepo eneo la tukio ndio utaiona faida. Unagawa vipi muda wa kuwa kule na huku?
Saluni huwaga naingia saa 2 asubuhi mpaka mida ya saa 1 usiku ama saa 2. Natoka saluni nakuja hapa gengeni. Gengeni nakaa kuanzia saa 2 mpaka saa 4 usiku, saa nyingine kama wateja ni wengi sana mpaka saa 5 usiku narudi nyumbani kupumzika.
Upate hata muda kupiga story kweli kwa staili hii.
Muda napata, muda natenga kama Jumatatu huwaga nakaa ofu.
Okay.
Ya Jumatatu huwaga nakaa ofu, siingii sehemu yoyote ile.
Na umeajiri.
Yes, nimeajiri.
Bwana. Unapata feeling gani kwamba na mimi ni boss nimeajiri?
Yeah, najisikia vizuri sana. Yeah, najisikia vizuri kwa kweli.
Okay. Sana unapata wapi muda kwenda kununua vitu au ndo hapa mtu?
Hapana, muda napata. Huwaga saa nyingine anaenda dada ananisaidia, ila muda mwingine naenda mwenyewe, namsaidia pia, naenda mwenyewe sokoni kununua.
Hapa hauna pinzani hapa, wanauza genge.
Wapo wengi tu na ni majirani zangu pia na nimewakuta. Yes.
Wewe unaishi vipi na majirani zako mkiwa mnafanya biashara moja kama hii?
Tunaishi vizuri na pia nashukuru Mungu kwa hao majirani niliopata, tunasapotiana. Kuna muda mwingine nakuwa dada yangu anakuwa amechoka kwenda sokoni, lakini huwezi amini wananisaidia, wananisupport, wanaenda sokoni, wananiletea vitu, bidhaa. Kwa hiyo nadhani ni riziki na pia nimebahatika kupata majirani wema.
Ni kusikia hapo mwanzoni unasema unauza mkaa pia sabuni au hizo ndo deliver tunafanya?
Hapana, mkaa upo sehemu ambapo kule kule saluni, sema tu sijapata muda wa kuwaonesha, lakini kuna store kule kule saluni ndo nauuzia kule. Mtu akihitaji wa makopo nauza, nusu gunia nauza, gunia zima nauza pia.
Oh, mwanamke ni hatari kweli kweli wewe. Wanasema mwanamke akiwa namna hiyo ulivyo, hata kumuendo hata ndani ni changamoto kweli.
Hapana, sio kweli.
Wanasema mwanamke bwana akiwa na pesa bwana ni changamoto sana kumuoa au hata yeye kuolewa pia anaona sio.
Sio kweli. Hapana, sio kweli. Swala la kuolewa lipo pale pale na Mungu akipenda inshallah nitaolewa.
Oh, tutegemee lini?
Yes. Hiyo tumwachie Mungu kabisa.
Umesema ila yupo sasa hivi.
Yeah, yupo, yupo yeah.
Lolote anayomwambia kitu gani labda kuongezea hata mtaji na nini?
Namshukuru tu kwa jinsi anavyonisapoti, anavyonitia moyo, anavyonipa hamasa katika biashara zangu na napenda zaidi kwa sababu yuko proud na kitu nachokifanya.
Okay.
Yeah, namshukuru sana.
Sawa. Haya.